Kumsindikiza mpendwa wetu Daktari John Pombe Magufuli, na hii ni ile kwamba kujisikia tu kwamba huyu mzee aliwahi kunigusa kwa jambo moja ama jingine.
Na sasa ndio tumezifikia ofisi za DUWASA zenyewe hapa, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa ni mji wa Dodoma, tukiwa tunaikaribia Hazina, lakini Kambarage Tower ambapo ni mtaa wa Kambarage kuelekea Hazina vile vile, na safari itatuchukua mpaka tukifika kwenye makutano ya barabara ya Hazina na mtaa wa Kambarage, tutakuwa tunarudi kwenye barabara kuu ya Singida Morogoro ambayo itatupeleka mpaka katika uwanja wa ndege, lakini naambia tutaenda mpaka barabara kuu ya kuelekea maeneo ya Meriwa kule, afu tuendelee ama tuelekee usawa ule wa ofisi za waziri mkuu mpya sasa, baada ya kuwa tumezipita kwenye ofisi za sasa hivi. Kwa mtazamaji wa TBC tunaomba radhi kwa picha ambayo pengine inaweza ikawa inakuumiza macho kiasi chake, kwa sababu tunakinzana na jua. Kwa hivyo picha muda mwingine inaweza isionekane kwa uzuri sana, lakini kinachoonekana hivi sasa ni msafara ukizidi kushika kasi, huku watu wakionekana na wenyewe wakiwa kando ya barabara na kuhakikisha msafara huu hauwapiti hivi hivi pasi na wao kutoa salamu za mwisho kwa mpendwa wao. Na sasa tunaielekea mitaa, tukiwa bado katika mitaa ya Hazina hapa, tukiwa tumeivuka jengo lenyewe la Hazina, na tutakuwa tunanyoka moja kwa moja mpaka tutakapokutana na makutano ya barabara ya Morena, na kisha tuende tukaitafute sasa barabara ambayo nilikwambia awali, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, barabara ya Meriwa ambayo itatupeleka moja kwa moja hadi mitaa ya Area C mpaka uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma, ambako huko ndio safari ya mwisho itakayokuwa ya msafara kwa siku hii ya leo, kabla ya safari haijaendelea kwa ndege kutoka uwanja wa mkoa wa Dodoma hadi kule visiwani Zanzibar, ambako mwili wa hayati Dr. John Magufuli utakuwa unapelekwa huko kwa ajili ya Wazanzibari nao kwenda kupata nafasi ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Sasa tunaenda sambamba ama tunaambamba kwenye barabara inayokwenda Benjamin Mkapa ama chuo kikuu cha Dodoma UDOM, ambapo tutaenda kuitafuta hiyo njia ya kuelekea barabara ya Meriwa, ambako huko barabara hiyo itatupeleka moja kwa moja mpaka katika uwanja wa ndege wa mkoa wa Dodoma ama uwanja wa ndege wa Dodoma.
Kule ukanionyesha ukaniambia kule nyuma, si ndio? Kule ulinionyesha ukaniambia kule nyuma, si ndio? Kwa SGR.
Watu wanaendelea kujitokeza kila sehemu ambapo msafara unakatiza. Na sasa mtazamaji na msikilizaji wa TBC, msafara unaingia kwenye maeneo ama mtaa wa Makulu, ambao hili ni eneo mojawapo linalo Kaliwa na watu wengi ambao pengine shughuli zao ni za mjini, lakini zaidi kwa wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Ni katika maeneo ya Makulu, bado msafara ukiwa unakatiza mitaa hii, huku watu wakiendelea kujitokeza barabarani kutoa heshima zao za mwisho. Naona mbio huko, watu wanatoka mbio mbio kutoka kwenye maeneo yao ili nao wajitokeze barabarani kwa dhumuni moja tu la kutoa heshima zao za mwisho kwa hayati Dr. John Magufuli. Victoria Patrick, ni mengi yameelezwa kwa namna ambavyo hayati Dr. John Magufuli enzi za uhai wake na uongozi wake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na alivyogusa maisha ya wakazi wa maeneo mbalimbali nchini, ama wakazi wa Tanzania na yote kwa ujumla, ama Watanzania tuseme hivyo, na wana Dodoma, kama ambavyo tunashuhudia namna wanavyojitokeza barabarani, ule ushuhuda unaonekana kwa hiki ambacho wanakifanya, kwa namna ambavyo wameendelea kuguswa na zile alama zilizoachwa kwenye mioyo yao.
Ni kweli Asheri, Daktari John Pombe Magufuli naweza nikasema ameacha alama, na ndio maana Waswahili husema unapoishi duniani utafute kitu cha kufanya ambacho kitakuwa ni faida kwa wale unaowaacha. Hata siku Mungu akikuita watu waseme huyu alituachia kitu fulani. Unaacha jina lako litaendelea kutajwa katika kazi ulizowafanyia watu. Hakuna sekta ambayo unaweza ukazungumza, hata sekta za michezo. Unaona jinsi alivyokuwa akiumizwa na timu zetu kufanya vibaya, mpaka akafikia wakati akasema safari hii hebu mwache Uyanga na Usimba, tuhakikishe kwamba timu yetu ya taifa inaliletea taifa heshima. Na ni kwa sababu gani? Alijua kwamba ni maamuzi tu, ni maamuzi. Tanzania ilikuwa katika uchumi wa chini kabisa, nchi maskini, lakini ilikuwa na vitu vingi ambavyo vinaweza kuipaisha Tanzania kuwa katika uchumi hata wakati au uchumi wa juu. Kwa hiyo ilikuwa ni utashi tu wa kisiasa wa kusema hili linawezekana. Kwa hiyo alivyofanya yale magumu yakawezekana, na watu wakawa wanashangaa yamewezekana kwa muda mfupi sana. Ndipo aliposema hata watu wa sekta ya michezo, watu wa TFF, waziri wa michezo na wasaidizi wake wote, hebu hakikisheni mnafanya kweli, Hebu wekeni akili zenu katika kuchakata kujua kwamba tufanye nini ili timu yetu ya taifa iweze kuletea taifa heshima. Akasema kuna wakati alisema, unakumbuka kwanza alikuwa anawaalika mpaka wachezaji Ikulu pale. Aliwahi kusema Ikulu hii si ya kwake, Ikulu ni ya Watanzania. Na tulikuwa tunashuhudia watu wengi, makundi mbalimbali yakienda pale, akialika, yanafika pale Ikulu, anabadilishana nayo mawazo, fanyeni hiki, fanyeni hiki, lakini lengo lake lilikuwa moja tu, kuipeleka Tanzania mbele. Kwa hiyo tunapoona umati huu wa watu unaposimama barabarani kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Tu kwamba achukue wanajeshi wapelekwe huko kwenye kambi wakacheze tu mpira wao masaa 24 wawe wanacheza tu mpira, alafu baadaye ndio iwe timu ya taifa. Ni kwa kiasi gani alikuwa ni mtu ambaye kila idara, kila kitu kinachohusu Watanzania na mwenyewe kilikuwa ni sehemu yake ama sehemu ya maisha yake. Na mara kadhaa tulimshuhudia viwanjani akienda kushuhudia michezo, mechi za mpira wa miguu. Unaweza ukaona kiasi gani kwamba alikuwa si tu kwenye mambo haya yanayoonekana labda ni magumu sana, ama alikuwa anawaza mambo ya maendeleo muda wote. Ni kweli, na alikuwa anaona hata fursa kwenye mambo ya michezo, na ndio maana hata huko nako alikuwa anatoa kipaumbele. Na kwenye ahadi zake wakati wa kampeni akaahidi uwanja mkubwa sana hapa mkoani Dodoma, kwa maana kwamba akiamini watu waliojitokeza siku ile wakati wa kampeni walikuwa ni wengi kuzidi uwanja, na akatoa ahadi hiyo kwamba sasa uwanja mkubwa sana utakuja hapa. Na sasa mtazamaji na msikilizaji wa Dodoma hasa, ni karibu kabisa na ukumbi wa mikutano wa Chimwaga, na ambako huko kwenye ukumbi huo wa Chimwaga ni miongoni mwa alama vile vile zinazotambulisha mkoa wa Dodoma, zaidi na Chuo Kikuu cha Dodoma chenyewe nacho ambacho kinapatikana kwenye viunga hivi vya mkoa wa Dodoma, unaweza kusema jiji la Dodoma lenyewe. Na sasa tunaendelea kukatiza kukipanda kilima hiki kuelekea kwenye viunga hivyo vya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na ukumbi wa Chimwaga ni miongoni mwa maeneo ambayo amewahi kutolea hotuba nzito kweli kweli kwenye ukumbi huo.
Kwa tuseme hili jengo kwa ujumla wake ni ukumbi mkubwa sehemu mbalimbali za kitaifa. Umeona na makongamano tu yanayofanyika hapa, hata kigoda cha Mwalimu Nyerere kiliwahi kufanyika hapa wakati fulani. Kwa hiyo ni namna gani sasa ukiwa kwenye hiki kilima, mtazamaji na msikilizaji wetu, wewe ambaye msikilizaji, sisi ndio jicho lako sasa, tukueleze tuko kwenye hiki kilima na magari yanapanda taratibu kabisa, na sasa tuko juu kabisa na mji ule wa Dodoma tunauangalia kwa chini kabisa. Kwa chini kabisa. Na tunavyoelekea hivi sasa tunazunguka Chuo Kikuu cha Dodoma, na baadaye basi safari ya mwisho kabisa, pointi ya mwisho itakuwa ni uwanja wa ndege pale jijini Dodoma. Tulikuwa tunazungumzia aliyoyafanya Daktari John Pombe Magufuli ambayo yanaakisi maisha ya Watanzania.
Na hapo kwenye aliyoyafanya unauona mji kama ulivyokuwa unamwambia msikilizaji na mtazamaji Victoria Patrick kwamba ukiwa kwa hapa kwenye hiki kilima unaiona taswira ya mji wa Dodoma, jiji lilivyojengeka. Muda mzuri, miaka 12 umekuwepo hapa sasa, lakini miaka 7 6
Zalishwa, yani kukawa na biashara nyingi. Kwa hiyo kila mtu akafaidi matunda ya serikali. Matokeo yake kila mtu sasa, kwa wengi tuseme asilimia karibu 90 sasa wamejenga nyumba za kudumu na nyumba nzuri sana. Achilia mbali wahamiaji tuseme waliotoka waliokuja baada ya serikali kuhamishiwa hapa, lakini wakazi wenyewe wa Dodoma wamejenga nyumba za kudumu, sababu rais ameendelea kutumbua watu, kwa hiyo wakidai kwamba watu watakuwa wamejaa hasira, lakini ndio kipindi ambacho Watanzania walioona kwamba wanaonewa, Watanzania waliokuwa wanaona kwamba wanadidimizwa, haki zao zikatetewa, ndio walienda kusimama katika sanduku la kura na kumheshimisha na kupata kura nyingi zaidi ya zile alizopata mwaka 2010. Gani unaweza kuona kwamba wananchi walijenga imani na serikali ya awamu ya tano kwa sababu waliyaona mazuri yaliyofanyika kwa kipindi kile cha miaka 5, mazuri ambayo yamefanyika kwa muda mfupi, wakipiga hesabu ya miaka tangu mwaka 1961.
Na sasa msikilizaji na mtazamaji wa TBC, tumeingia kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na wanajumuiya ya chuo kikuu hiki na wao kwa wingi wao wamejitokeza na kwenye barabara za viunga vya chuo hiki kutoa heshima zao kwa hayati Dr. John Magufuli, ambapo wanaoshuhudia mwili ukikatiza kwenye viunga vya chuo hiki na unaona kwa msikilizaji kweli, kwa sababu unaona kwenye baadhi ya huko watu wanasema mpaka nione na mimi nishuhudie kwamba wao wakimuita mwamba amelala, shujaa kweli amelala na kama hivyo. Kwa hivyo kwa hivi sasa tupo kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma na wanajumuiya hii kwa wingi sana wamejitokeza barabarani, pasi na shaka ni wanafunzi, lakini na hata wafanyakazi wa chuo hiki cha Dodoma wako hapa na wao wakiwa wanatoa heshima zao za mwisho kwa hayati Dr. John Magufuli.
Ashiri ni kwamba wanafunzi hawa au wasomi wetu hawa watamkumbuka John Pombe Magufuli. Kumbuka mikopo. Mikopo ilikuwa wanafunzi wengine walikuwa wanalalamika wanapunjwa mikopo wenyewe labda hawapati, walikuwa wanataka waongezewe, lakini John Pombe Magufuli akamwambia msilie wala msifadhaike, kwani nitahakikisha kwamba mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji, mtoto wa mama ntilie anapata mkopo na kuwawezesha wanafunzi wengi kupata mikopo na kuendelea kupata elimu katika vyuo vyetu.
Sikia msikilizaji na mtazamaji wa TBC namna ambavyo wanajumuiya hii ya Chuo Kikuu cha Dodoma wanavyomlaki hayati Dr. John Magufuli, wakiuona mwili wake hapa, nyimbo mbalimbali zikitoka vinywani mwao, Parapanda Italia ukionekana ndio wimbo ulio karibu zaidi na vinywa vya wengi, unasikika kwa mbali, nasi tukipata fursa ya pale ambapo atakuwa akiendelea kuimba ama kuimba nyimbo mbalimbali, basi tutakuwa tukikusogezea sauti hizo japo uzisikie mwenyewe simanzi zilizomo kwenye vinywa vyao. Wanajitahidi waimbe, lakini bado simanzi ni kubwa kweli kweli. Sura, nyuso zao zinaonekana kabisa zimenyongea. Ni watu ambao pengine kwenye ukawaida hawawi na sura za namna hii, na hii ni taswira tu ya watu wa maeneo mbalimbali nchini, hali ilivyo kutokana na msiba huu mkubwa kabisa uliolikumba taifa.
Bado katika viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, kwa kumbukumbu ni kwamba chuo hiki kilimtunuku udaktari wa heshima wakitambua mchango wake katika kuinua uchumi baada ya mapambano makali sana ambayo aliyaendesha aliyokuwa akilenga kunyanyua uchumi wa kila mmoja, uchumi wa mmoja mmoja kwenye jamii ya Kitanzania, na mapambano yake kwa kweli ndio yaliyosaidia kuipeleka Tanzania katika uchumi wakati hadi umauti unamkuta. Ni kitu ambacho hata yeye alikuwa anajionea fahari, lakini Watanzania na wao pasi na shaka ni jambo ambalo lipo mioyoni mwao. Wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kulaki mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Namna ambavyo wamejitokeza kwa umati huu inaonyesha vile ambavyo Victoria Patrick ameeleza hapo awali kwamba ni kushukuru kwa namna ambavyo ametenda mema kwao, hasa kwenye swala la mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, na wao kama taasisi kama wanajumuiya ya taasisi ya elimu ya juu nchini kama chuo kikuu, wengi wao ni wanufaika ama wameipata ile neema ya mikopo ambayo tangu kwenye muhula wake wa kwanza alikuwa anasisitiza mambo ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu na akisisitiza fedha kufika kwa wakati kwa wanafunzi. Kwa hivyo ndio maana kwa kiasi kikubwa na wao wanafunzi hapa wamejitokeza kuja kumwaga hayati Dr. John Magufuli.
Asheri, mbali na hilo lakini kumbuka kwamba tuna hospitali kubwa sana ya kanda hapa. Hospitali ya rufaa ya kanda ni hospitali moja ya muhimu sana katika mustakabali wa kuokoa maisha ya Watanzania. Ni hospitali inayofanya matibabu ya aina mbalimbali, lakini pia matibabu ya figo yanafanyika hapa, na hivi karibuni wameanza kufanya hata matibabu ya moyo. Kwa hiyo wale wananchi wanaotoka maeneo ya kanda ya kati na mikoa mingine, badala ya kwenda Dar es Salaam, sasa wanapata matibabu hapa. Na kitu alichokifanya JPM ni kuiboresha hii hospitali, kuhakikisha kwamba ni hospitali iliyogharimu mabilioni ya Tanzania. Lakini sasa pamoja na mabilioni hayo, lazima kuwe na jengo. Linaweza likawa ni jengo, lakini jengo bila madaktari huwezi kusema ni hospitali. Jengo bila dawa huwezi kusema ni hospitali. Jengo bila vifaa tiba na vitendanishi huwezi kusema ni hospitali. Bila wahudumu sio hospitali, litabaki kuwa ni jengo tu. Na kwa namna hiyo basi amehakikisha kwamba kwanza tunakuwa na madaktari bingwa wa magonjwa mbalimbali, lakini madaktari wa kawaida, wahudumu, dawa, yani kila kitu kimesheheni pale Asheri. Na hivi tunavyozungumza, hivi karibuni wanaanza tena kufanya upasuaji wa moyo kwa wale watoto wa chini ya umri wa miaka mitano, chini ya umri wa miaka 5. Na baadaye, baada ya hili zoezi watakalokuwa wanalifanya, wataanza kufanya matibabu ya moyo kwa watu wazima. Hii yote ni kuendelea kuenzi mambo mema ya sekta ya afya aliyoyafanya JPM. Walisema tutamuenzi kwa kuendelea kuokoa maisha ya Watanzania. Hawalali, wanakesha kwa ajili ya kuokoa maisha ya Mtanzania.
Ni kweli hapo kwenye swala la vifaa tiba na vitendanishi kwa hospitali hii, na mkurugenzi mtendaji wa hospitali. Bado tupo kwenye viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma, mtazamaji na msikilizaji wa TBC. Miongoni mwa vyuo vyenye udahili mkubwa kabisa hapa nchini lakini na Afrika. Na hapa tunakutana na wanajumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wamejitokeza hapa kulaki mwili wa hayati Dr. John Magufuli. Kwa Msikilizaji wa TBC Taifa, nikwambie tu watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, kitu ambacho ninaamini mtazamaji wa TBC anakishuhudia hivi sasa. Ni umati mkubwa kweli kweli, namna mguso ulivyo mkubwa, namna hayati Dr. John Magufuli alivyogusa maisha ya wakazi hawa, wanafunzi hawa wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Tulikuwa tunapita kwenye mitaa ya zile nyumba zao za kuishi ama hostel ambazo miongoni mwa vyuo vina uwezo wa kubeba wanafunzi wengi kwa wakati mmoja, si kwa miundombinu tu ya vyumba vya madarasa ama kujifunzia, lakini hata linapokuja swala la malazi na wenyewe ni miongoni mwa vitu vilivyozingatiwa sana. Hakuna changamoto hiyo kwenye chuo hiki, Chuo Kikuu cha Dodoma almaarufu UDOM. Na sasa msafara unaelekea karibia kabisa na hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, ambako tunaelekea ni mita chache kuelekea katika viunga vya hospitali hiyo ambayo ipo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na yenyewe ikiwa ni miongoni mwa hospitali kama ambavyo tumeielezea sifa zake. Kwa kweli inapokuja swala la huduma ni sifa ambazo zimetukuka, hasa ikiwa huduma hizo zimepigwa msasa ama imepigwa nguvu na serikali ya awamu ya tano, ya namna ambavyo huduma hizo za kiafya zimekuwa ni mkombozi kwa Watanzania ambao walikuwa wanataabika wafunge safari ndefu. Unaweza kukuta mtu anatoka Kigoma analazimika afike Dar es Salaam akapata huduma za kibingwa, lakini hivi sasa huduma hizo anazipata katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa ambayo ni ya ubora wa hali ya juu na huduma zake vile vile ni za ubora wa hali ya juu na zimewatua mzigo wa kimatibabu wa Tanzania kutokana na huduma zinazopatikana katika hospitali yenyewe. Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, mwili unaingizwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Benjamin Mkapa, ambapo hapa inaelezwa kwamba inawezekana utaratibu umebadilika, ratiba imebadilika kidogo, unaweza kuhifadhiwa hapa kwa siku ya leo na safari ya kwenda Zanzibar ikawa ni kesho, kitu ambacho bado hatujakithibitisha. Tutapata taarifa rasmi alafu tukujuze ni kipi kitafanyika hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa, mwili huu ukiwa unaletwa kwa hivi sasa katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa. Kinachoonekana ni simanzi kwa watumishi wa hospitali hii na pengine baadhi ya wagonjwa ambao nao wako hapa, lakini kubwa ni hilo kwamba mwili unaingia katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa kwa hivi sasa.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, mwili wa hayati Dr. John Magufuli hivi sasa unaletwa katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa. Tunaarifiwa kwamba inawezekana ndio unahifadhiwa kwa siku ya leo, ili safari ya kwenda Zanzibar itakuwa ni mapema siku ya kesho, Victoria Patrick. Lakini taarifa hizi bado hatujazithibitisha sana, tunasubiri kuambiwa taratibu ama ratiba ambavyo itakuwa mpaka hivi sasa.
Na inawezekana ratiba ikawa imebadilika, hatukupata mabadiliko haya ya ratiba, lakini inawezekana kwa sababu mapema tu walisema kwamba mwili utapita huku na baadaye kuelekea airport, lakini sasa inavyoonyesha huenda mwili ukalala hapa ukapumzishwa hapa, na hiyo siku ya kesho pengine ndio ratiba ya kwenda Zanzibar alfajiri na mapema labda itafanyika kwa wakati huo.
Kwa sasa labda turejeshe tu matangazo Mikocheni pale Dar es Salaam, halafu tukiwa na lolote la kuwaarifu watazamaji na wasikilizaji wa TBC juu ya ratiba basi tutarejea tena, lakini kwa sasa tuseme tunarejesha matangazo. Mimi ni Ashori Thomas kwa niaba ya mwenzangu Victoria Patrick. Labda na lolote
Na tuweze kuwatambua wenzetu wote walioshiriki nasi katika matangazo ya moja kwa moja, wenzetu waliokuwa airport akina Anet, lakini Ashiri wewe ulikuwa kule Ikulu ya Chamwino na mimi nilikuwa pale bungeni, Chunga Runza na kina Eshe Muhidini wote walikuwa pale katika uwanja wa Jamhuri. Kwa pamoja kabisa tunasema asante sana kwa kuwa nasi mtazamaji, wewe ndio kipaumbele chetu. Tunasema asante sana, endelea kutazama matangazo yetu ya moja kwa moja, basi utaendelea kufahamishwa kwa sababu bado tungali katika kipindi cha majonzi na siku ni 21 zilizotangazwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tutaendelea kuomboleza, lakini watu wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani ya kanda ya Ziwa nao bado hiyo ratiba bado ipo na hatimaye kwenda kumpumzisha mpendwa wetu katika nyumba yake au makazi yake ya milele katika nyumbani kwake pale Chato. Asante kwa kuwa nasi. Basi tunarejesha matangazo haya jijini Dar es Salaam na hadi mara nyingine.